Tengeneza fupi sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunapoweka wakfu hivi vitu mbalimbali, kwanza tunamshukuru Mungu, lakini la pili tunawashukuru waongozi wa Chepo kuanzia chaplain na timu yake, lakini tunawapongeza pia kwa ajili ya viti ambavyo viko hapa. Viko vingapi? 30. Nadhani bado havijatimia matakwa yetu, sababu siku za ibada zile zinakuwaga watu wanakuwa wengi, lakini bahasha hizo wameniambia sasa bahasha zimetengenezwa kwa mitaa na rangi kulingana na mtaa. Kwa hiyo niombe tu hizi nyekundu zimeandikwa Galilaya, alafu hizi hapa rangi bora duniani ni Bethlehem. Hizi hapa mnaiona rangi inavyong'aa na kupendeza ya Bethlehem. Alafu wale wenye vikao vingi naona ni hii. Kwa hiyo sasa kila jumuiya watakuwa na bahasha zao, lakini kuna viti
Jamani, hata vigelegele hamna.
Vya wahudumu. Jamani, basi turudie tena kuwapongeza ndugu zetu wa Chepo kwa usimamizi mzuri wa rasilimali fedha na hata kutengeneza viti hivi vizuri kabisa. Ni viti vya hapo matumizi hapo madhabahuni, ieleweke hivyo. Kwa hiyo kila ambaye atahudumu atakalia chochote tu. Kwa hiyo ila tunaanza sisi leo kuvikalia. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya kazi hii nzuri. Tunaweka wakfu viti hivi vya madhabahuni hapa kwenye kanisa letu la ofisi kuu Chepo yetu. Tunaomba vibariki. Kila mmoja atakayekaa hapa akutumikie kwa furaha kwa Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina. Sasa wale warefu kama mimi mtaweza kweli kukaa vizuri? Hebu
Tunaruka hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Basi viende pale.
Basi naomba mtusaidie virudi viende huko madhabahuni rasmi.
Tunaomba viende pale. Kimoja kule, kimoja huko.
Kote atakuja baada ya.
Ombe tumshukuru Mungu. Bwana akae nanyi. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya kazi yako hasa hapa Chepo yetu ya Dayosisi ofisi kuu. Tunashukuru kwa maono makubwa na usimamizi wa chaplain wetu Mchungaji Abrahamu Yohana Bitona na timu ya wazee wake wa kanisa, katibu pamoja na wazee wengine. Lakini zaidi kwa ajili ya wafanyakazi wote wa ofisini na wageni wanaotutembelea mara kwa mara. Tunaweka wakfu vifaa hivi kwa matumizi ya hapa Chepo: viti vya kukalia Chepo, bahasha za sadaka na matoleo mbalimbali, kanzu za huduma, vitambaa kwa ajili ya kuendelea kuboresha Chepo yetu.
Na viti vitakapokuwa vikija vingine vya kukalia waumini. Naomba tubariki hivi vyote tunapoviweka wakfu kuanzia leo kwa ajili ya matumizi ya kazi yako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Jamani, makofi kwa hongereni sana.
Amen, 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 amen.
Hongereni, hongereni. Hongereni watu wa Chepo. Hongereni sana.
Awali ya yote, kipekee nishukuru sana uongozi wa Chepo, wazee wangu wa kanisa, kwa namna ambavyo mnavyonipa ushirikiano katika kufanikisha haya mambo yote. Na kipekee pia nikushukuru Baba Askofu kwa heshima yako kubwa ambapo umeweza kuidhinisha pesa hizi ziweze kutumika kwa ajili ya mambo haya, kwa sababu ndio kiu yako na ndio hamasa yako kwamba pesa inapobaki kanisani waumini wanatamani kwamba wajue iliyobaki imefanya nini. Na sisi pia tumekuahidi kwamba tutaendelea kuwa waaminifu kwa pesa za ulali ambazo zimebakia kwa ajili ya kutimiza mahitaji mbalimbali ya Chepo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni mwanzo tu wa haya mambo ambayo tumeyafanya miongoni mwa maazimio, kwa sababu malengo ya hivi viti vya plastiki ni kufika viti 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hatua ya kwanza tumefikisha viti 30, ili basi tena ya kwenda kuwazimazima huko kanisa kuu na sehemu zingine, basi tuweze kutumia vya kwetu. Sema amina. Kwa hiyo tunashukuru sana Baba Sabdini, uendelee kutupa ushirikiano pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vitahitajika, na ni imani yetu ya kwamba huo muziki ambao Baba Askofu ameusema, Mungu akijalia basi tuliombee ili mwaka huu usipite bila kufanya jambo hili. Sema amina. Na kisha wageni wetu watusalimia kwa yale machache walionayo.
Yenye heshima kubwa. Hii Chepo kama ulivyosema, sisi tumezaliwa Chepo ipo. Sisi tumezaliwa tunasikia Chepo. Na imekuwa ikifanya mambo, lakini sasa imekuwa kwa viwango vyake. Kama mwezi mmoja tu mnaweza mkawa kwenye CCF zaidi ya milioni 1. Mmenipa jambo la kufanya huko kwenye kanda yangu kwamba jamani, isiwepo pale itakayopigwa na hii Chepo ya hapa. Lakini naamini haipo hata moja itakayokwama kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Asanteni sana na salamu, tuko wazima. Mungu awabariki. Amen.
Kwanza tunamshukuru Mungu aliyetupa neema na kibali cha kuamka salama hata kwa pumzi ya leo ni neema ya Mungu. Lakini la pili, Baba Askofu, niombe kuungana na Canon aliyemaliza kukushukuru. Mwaliko wa chaplain ni ridhaa yako. Kwa hiyo tukushukuru kutualika kufika hapa kwa ajili ya ibada hii. Lakini tatu, tushukuru kwa mambo makubwa ambayo tunaona parish hii ya Chepo imefanya, makubwa zaidi na zaidi. Kuna parish zingine huko zina waumini zaidi ya hapa, lakini huwezi ukakuta zinafanya hivi. Kwa hiyo kufanya hivi ni moja pia ya hamasa na fundisho kamili na somo halisi kwa ajili ya huko maparishini. Lakini pia Chepo inapoonekana pale kwenye draft ya matoleo, ripoti ya CCF, bado hata huku maparishini ni kujifunza kwamba watu wa Chepo ni wangapi, na kama parish inaweza ikawa na watu 100, Chepo yenye watu 20 30 kapanda juu ya watu 100. Ndio lengo langu Baba Askofu, kwamba tufundishe hata kwa vitendo bila hata kusema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Basi Baba, tunashukuru katika hilo. Mungu aendelee kuwabariki.
Yote yaliyofanyika ni kwa utukufu wa Bwana, lakini ni lazima tutambue Baba Askofu, na nasema haya Baba Askofu kwa niaba yetu wanachepo. Pengine ningesema kila mtu aliyeko hapa aseme, angesema vile ambavyo ataongozwa kusema, lakini nataka niseme Baba Askofu, matokeo haya ni pamoja na uwepo wako katikati yetu. Umekuwa nuru yetu, umekuwa baraka yetu, umekuwa sehemu ya sisi kujifunza maisha. Nisiseme mengi, lakini tumeleta kweli neno la shukrani kwako kwa jinsi unavyotuunganisha. Tunasikia amani na furaha kutumika na wewe.
Nina imani kubwa kwamba Dayosisi ya Western Tanganyika kila mmoja wetu anatamani kuona maisha yako yakiendelea kubaki katikati yetu ili tuone mazuri zaidi. Bwana asifiwe.
Jambo la kwanza, naomba tumshukuru Mungu tena kwa jinsi ambavyo ametujalia kuifikia siku hii ya leo. Ni ukweli usiopingika kwamba kila mtu anabaki anashangaa Chepo kufikisha zaidi ya milioni 1 ya CCF. Kwa kweli ni muujiza. Lakini nilikuwa nikiyatafakari hayo yote yametokana na baba yetu askofu. Wakati ule ambapo ametutoa out, halafu kila mtu akavaa na sare, mioyo yetu ni kama ilichangamka kwa namna moja ama nyingine. Tukarukaruka pale, hata kama wengine walikwazwa, lakini bado tulimuona Mungu katika jambo hilo.
Kwa hiyo tunawapongeza wote na tunawatia moyo. Lakini tuwashukuru watu wa Chepo kwa sababu haya masalio ama hizi fedha mnapozionyesha katika vitendo zinatoa ari na moyo kwa watu, kwa waumini wa Chepo, lakini hata kwa watakaoona na kujionea. Na ndio umekuwa mkazo wetu katika dayosisi mzima kwamba angalau kama kibaki chochote kile basi makanisa yatumie na watu waone kwamba tumetumia, tumebakiza kiasi fulani na kimefanya kazi hii. Watu wanatiwa moyo. Kwa hiyo hii mlichokifanya tumefurahia sana, kutengeneza viti, nunua kanzu na nini na vyote hivyo. Lakini jambo la pili pia tuwashukuru Chepo, hizi fedha sio tu zinaishia hapa. Chepo wanatunza wapelekwa hawa wawili kila mwezi. Kwa hiyo ni jambo kubwa pia, na tunataka hiyo pia muelewe kwamba kila mwezi wanatoa fedha kwa kuwatunza wachungaji wapelekwa wawili. Ni jambo kubwa ambalo pia tunashukuru. Asanteni sana mkurugenzi ambao mmekuwepo hapa kuwakilisha wachungaji wenu katika kanda ya Kasulu mjini, lakini pia kanisa kuu. Jamani, tuwatakie weekend njema, hiyo weekend ndefu. Mungu awabariki na weekend njema.
DWT Habari.